Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, guys. And I hope you are also good wherever you are, guys. Najua nimepotea sana on side of analysis, but sijapotea, bado niko na bado nakuja. Okay, leo nimesema we discuss about something here, kitu ambao nimeweza kuangalia na kuona that this is a true fact of life. Na what I would like to tell you all to educate some people here is about you stop complaining. Stop complaining too much to God because of something which has happened or because of something which happened. Watu wengine tunazuilia baraka zetu kufika kutufikia ama tunazuilia kubarikiwa sababu ya too much complain to God. What I would like to tell you is there are sometimes God take you to the wilderness just to try or to see how far do you believe him or anaweza akakutrust kiwango gani ama the faith you have in him. I know you are understanding what I'm trying to say. Sababu guys, unaweza kuta ni kitu tu umekosa ama ni kazi tu, ulikuwa kazi lakini umekuja tu umesimamishwa kazi kidogo, umeanza kucomplain. Na unajua for the last 2 years, for the last 5 years haujawahi kosa hiyo kazi, lakini imehappen ukakuja tu ukasimamishwa kazi for some reasons, and that small reason, na unajua after some times you are going to resume to that work, but you are there complaining to God. You are there unaona ni kama haujaweza kupata chenye ulikuwa unataka kupata, so you find you are complaining too much. Na kama Mungu alikuwa pale kwa kukujaribu, akuja angalia aone huyu mtu hana shukran, unakuta ile nafasi yako imepewa mtu mwingine sababu ya kucomplain. Guys, what I would like to tell you, I know there are so many people who are going through difficulties. There are so many people who are going through hardship. There are so many people who are not even getting something to eat. But for you, at least you have a bottle of water that you can drink and sleep. At least you have a cup of tea that you can drink and sleep. But you are there complaining to God. Whereas you know, ama tunajua, kuna watu tu wako pale wanategea. At least waone mtu akipita, yule mtu aweze kuwanunulia unga. At least waone mtu akipita, yule mtu aweze kumpea hata kikombe ya maji. Lakini we uko tu pale una complain na uko na hizo vitu zote. Kuna mwingine ako pale uko na uzima wa mwili, kuna mwingine ako pale mwaka mzima hujawahi gonjeka, but you are there complaining because of very small reasons, eh? Una complain sababu ya tu vitu tudogo tudogo, guys. And you know that kuna mtu mwaka mzima huyo mtu hajawahi amka kwa kitanda. Kuna mtu mwaka mzima yule mtu tu kazi yake ni hospitali. Yule mtu amelala kwa ile kitanda ya hospitali apata hata hawezangi kukula. Wengine unakuta mtu ako kwa kitanda ya hospitali, wengine wanatumia catheter, mwingine ni lazima awekewe oxygen, mwingine anapewa chakula kutumia mipira, but you are there, we ni mzima. Umekosa tu kitu kidogo but you are complaining. Na ukumbuke huyo mtu mwenye ako pale kwa kitanda na hiyo mashida yote, a complain, anaambia tu Mungu, you just do what you want with me. Huyo mtu hana complain yoyote. Hata huyo mtu ukienda tu umkute pale, kazi yake tu anaamka tu hivi, anaanza kumlilia Mungu. Anaamka tu hivi anaambia Mungu, we Mungu, kama it's your time to take me, just take me. Huyo mtu hana complain. Hmm? Huyo mtu wa complain kitu chochote despite that ako kwa ile kitanda for a whole year, for 3 months, for 6 months. Yeye ako tu comfortable. Guys, kuna watu tunaona throughout walitumia pesa yao ikaisha na hospitali, wakarudi kwa watu wakachangiwa, wakachangiwa watu hadi wakachoka na hawajawahi pona. Hakuna mtu mwenye anatakanga kuishi kwa ile kitanda. Hakuna mtu mwenye anatakanga kuishi na ugonjwa. No, ni venye inakukutanga na unakuta haina ndawa. Mm. But you are there, umeumwa tu na kichwa. You are there, ni kidole tu imefura, but you are there complaining. Mm? Let us stop complaining to God too much. Always have that moment of taking a moment and telling God thank you. Always learn to tell God thank you. Let me tell you guys, hakuna kitu mfurahisha Mungu kama wakati tu umenyamaza hivyo ukaona, let me say thank you to God. Thank you God. Thank you God for this and this. Asante Mungu, hata kama ni kidogo nimeshukuru. Hicho kidogo shukuru Mungu. Acha kukuwa yule mtu wa kucomplain kila wakati. Mungu anapenda sana shukrani.
Mungu hata hapendi hizo mambo mingi ati ushinde hapo uteka hola hawa ukiomba ukimwambia mambo mingi. No. Mungu anatakanga tu kitu kidogo. Mungu anatakanga tu that shukran, asanti Mungu, and stop complaining too much. Tuache kucomplain sana. Tumesema you can be taken to the wilderness just to be tested. But wewe juu umekosa tu maji kwa ile wilderness, umekosa tu maji ya hiyo tu siku, umeanza kucomplain. Mm. Let us stop complaining to God. Mm. Let us stop it. A guy was taken to the desert. She was taken to the wilderness with her kid. Na yule mtoto wakati alikuwa analia, naye alikuwa anamlilia Mungu. Mm. Alikuwa anamlilia Mungu, lakini Mungu akatengeneza kisima na mtoto akaweza kupata maji. Na sababu alikuwa anamlilia Mungu, akiomba Mungu, akishukuru Mungu. Lakini God was able to make a well in that wilderness. Kwa hiyo, kwa that wilderness yenye unaona, kwa hiyo desert yenye unaona hakuna hopes. When you thank God when you're in that desert, huko ndiko Mungu atakuja kutengeneza kisima. Just because of this word of thank you God. God, niko hapa na unanijua. Mungu, niko hapa lakini najua unanijua. Mungu anatuambianga that in the Bible the Lord says that anakuanga ameandika majina ya kila mtu. So anatujua kwa majina. Anajua chochote ambacho unahitaji. Anakujua popote ulipo. Chenye tu Mungu anatakanga ni umwambie tu, ukitaje. Just taje chenye unataka. Usinyamaze tu hapo hivyo na useme juu Mungu anajua hacha anipe. Yes, anajua everything that you want, but in that moment hajui unataka nini. Mm? Yes, Mungu anajua unataka nguo, unataka kazi, unataka all those things, but to that moment, that time, Mungu hajui unataka nini. Eh? Na hawezi kuja akakupea zote pamoja because kuna mwingine anazihitaji. So huwa anatugawanyisha vitu, but anatugawanyishanga vitu kulingana na what you need at that time. So let us learn to tell God what we want. We stop complaining. We stop complaining to God. Let us learn thanking God and telling our God what we want. And even before going to God and telling God that, Mungu nataka kazi, anza na asanti Mungu. Thank you God. Thank you God sababu najua utanipea hii kazi. Thank you God sababu najua utanisikiza. Thank you God sababu najua hata kama utachelewa, utalifanya lile jambo. Let us learn to thank God. We learn to thank God. Kukua uko hai, kukua uko mzima, sio kawaida. Mm? Ni amekuhurumia, ni tha cia Ngai gũtũragia. And you are there complaining. Mm? So guys, let us stop complaining too much and we learn to thank God. Learn to thank God. Learn kumshukuru Mungu. That is what I can tell you guys. And thank you so much for watching my videos. Thank you so much for those who are subscribing. Thank you so much guys for those who are sharing also. Nawapenda sana, nawapenda sana guys. Let us meet to the next video. Bye. Hello, hello my good people. Hello everyone. So far so good, I'm good guys. And I hope you are also good wherever you are guys. Najua nimepotea sana on side of analysis, but sijapotea, bado niko na bado nakuja. Okay, leo nimesema we discuss about something here, kitu ambao nimeweza kuangalia na kuona that this is a true fact of life. Na what I would like to tell you or to educate some people here is about you stop complaining. Stop complaining too much to God because of something which has happened or because of something which happened. Watu wengine tunazuilia baraka zetu kutufikia ama tunazuilia kubarikiwa sababu ya too much complaint to God. What I would like to tell you is there are sometimes God take you to the wilderness just to try or to see how far do you believe him, or anaweza akakutrust kiwango gani, ama the faith you have in him. I know you are understanding what I'm trying to say. Sababu guys, unaweza kuta ni kitu tu umekosa, Ama ni kazi tu, ulikuwa kazi lakini umekuja tu umesimamishwa kazi kidogo, umeanza kucomplain. Na unajua for the last 2 years, for the last 5 years haujawahi kosa hiyo kazi, lakini imehappen ukakuja tu ukasimamishwa kazi for some reasons, and that small reason, na unajua after some times you are going to resume to that work, but you are there complaining to God. You are there unaona ni kama haujaweza kupata chenye ulikuwa unataka kupata, so you find you are complaining too much. Na kama Mungu alikuwa pale kwa kukujaribu, akuja angalia aone huyu mtu hana shukran, unakuta ile nafasi yako imepewa mtu mwingine sababu ya kucomplain. Guys, what I would like to tell you, I know there are so many people who are going through difficulties. There are so many people who are going through hardship. There are so many people who are not even getting something to eat. But for you, at least you have a bottle of water that you can drink and sleep. At least you have a cup of tea that you can drink and sleep. But you are there complaining to God. Whereas you know, ama tunajua, kuna watu tu wako pale wanategea. At least waone mtu akipita, yule mtu aweze kuwanunulia unga. At least waone mtu akipita, yule mtu aweze kumpea hata kikombe ya maji. Lakini we uko tu pale una complain na uko na hizo vitu zote. Kuna mwingine ako pale uko na uzima wa mwili, kuna mwingine ako pale mwaka mzima hujawahi gonjeka, but you are there complaining because of very small reasons. Eh? Una complain sababu ya tu vitu tudogo tudogo, guys. And you know that kuna mtu mwaka mzima huyo mtu hajawahi amka kwa kitanda. Kuna mtu mwaka mzima yule mtu tu kazi yake ni hospitali. Yule mtu amelala kwa ile kitanda ya hospitali apata hata hawezangi kukula. Wengine unakuta mtu ako kwa kitanda ya hospitali, wengine wanatumia catheter, mwingine ni lazima awekewe oxygen, mwingine anapewa chakula kutumia mipira, but you are there, we ni mzima. Umekosa tu kitu kidogo but you are complaining. Na ukumbuke huyo mtu mwenye ako pale kwa kitanda na hiyo mashida yote, a complain, anaambia tu Mungu, you just do what you want with me. Huyo mtu hana complain yoyote. Hata huyo mtu ukienda tu umkute pale, kazi yake tu anaamka tu hivi, anaanza kumlilia Mungu. Anaamka tu hivi anaambia Mungu, we Mungu, kama it's your time to take me, just take me. Huyo mtu hana complain. Mm? Huyo mtu wa complain kitu chochote despite that ako kwa ile kitanda for despite that ako kwa ile kitanda for a whole year, for 3 months, for 6 months, ye ako tu comfortable. Guys, kuna watu tunaona throughout walitumia pesa yao ikaisha na hospitali, wakarudi kwa watu wakachangiwa, wakachangiwa watu hadi wakachoka na hawajawahi pona. Hakuna mtu mwenye anatakanga kuishi kwa ile kitanda. Hakuna mtu mwenye anatakanga kuishi na ugonjwa. No, ni venye inakukutanga na unakuta haina ndawa. Mm. But you are there, umeumwa tu na kichwa. You are there, ni kidole tu imefura, but you are there complaining. Mm? Let us stop complaining to God too much. Always have that moment of taking a moment and telling God thank you. Always learn to tell God thank you. Let me tell you guys, hakuna kitu mfurahisha Mungu kama wakati tu umenyamaza hivyo ukaona, let me say thank you to God. Thank you God. Thank you God for this and this. Asante Mungu, hata kama ni kidogo nimeshukuru. Hicho kidogo shukuru Mungu. Acha kukuwa yule mtu wa kucomplain kila wakati. Mungu anapenda sana shukrani. Mungu hata hapendi hizo mambo mingi ati ushinde hapo uteka ola hawa ukiomba ukimwambia mambo mingi. No. Mungu anatakanga tu kitu kidogo. Mungu anatakanga tu that shukran. Asante Mungu. And stop complaining too much. Tuache kucomplain sana. Tumesema you can be taken to the wilderness just to be tested. But wewe juu umekosa tu maji kwa ile wilderness, umekosa tu maji ya hiyo tu siku, umeanza kucomplain. Mm. Let us stop complaining to God. Mm. Let us stop it. A guy was taken to the desert. She was taken to the wilderness with her kid. Na yule mtoto wakati alikuwa analia, naye alikuwa anamlilia Mungu. Mm. Alikuwa anamlilia Mungu, lakini Mungu akatengeneza kisima na mtoto akaweza kupata maji. Na sababu alikuwa anamlilia Mungu, akiomba Mungu, akishukuru Mungu. Lakini God was able to make a well in that wilderness. Kwa hiyo, kwa that wilderness yenye unaona, Kwa hiyo desert yenye unaona hakuna hopes. When you thank God when you're in that desert, huko ndiko Mungu atakuja kutengeneza kisima. Just because of this word of thank you God. God, niko hapa na unanijua. Mungu, niko hapa lakini najua unanijua. Mungu anatuambianga that in the Bible the Lord says that anakuanga ameandika majina ya kila mtu. So anatujua kwa majina, anajua chochote ambacho unahitaji, anakujua popote ulipo. Chenye tu Mungu anatakanga ni umwambie tu, ukitaje, just taje chenye unataka. Usinyamaze tu hapo hivyo na useme juu Mungu anajua hacha anipe. Yes, anajua everything that you want, but in that moment hajui unataka nini. Mm? Yes, Mungu anajua unataka nguo, unataka kazi, unataka all those things, but to that moment, that time, Mungu hajui unataka nini. Eh? Na hawezi kuja akakupea zote pamoja because kuna mwingine anazihitaji. So huwa anatugawanyisha vitu, but anatugawanyishanga vitu kulingana na what you need at that time. So let us learn to tell God what we want. We stop complaining. We stop complaining to God. Let us learn thanking God and telling our God what we want. And even before going to God and telling God that Mungu nataka kazi, anza na asanti Mungu. Thank you God. Thank you God sababu najua utanipea hii kazi. Thank you God sababu najua utanisikiza. Thank you God sababu najua hata kama utachelewa utalifanya lile jambo. Let us learn to thank God. We learn to thank God. Kukuwa uko hai, kukuwa uko mzima, sio kawaida. Mm? Ni amekuhurumia, ni tha cia Ngai gũtũragia. And you are there complaining. Mm? So guys, let us stop complaining too much and we learn to thank God. Learn to thank God. Learn kumshukuru Mungu. That is what I can tell you guys. And thank you so much for watching my videos. Thank you so much for those who are subscribing. Thank you so much guys for those who are sharing also. Nawapenda sana, nawapenda sana guys. Let us meet to the next video. Bye.